Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukufahamisha ambapo serikali imeweka mikakati ya kuwahamisha watoto wanaorandaranda mitaani na kuwatafutia makao rasmi, bali na kuwapa mafunzo ya kiufundi ili waweze kujikimu kimaisha.
Akizungumza baada ya kutembelea makao ya watoto ya Ufariji katika eneo la Kasarani jijini Nairobi, katibu katika idara ya huduma za watoto Caren Ageng'o alifichua kwamba takriban watoto 20,000 wamenusuriwa na kupelekwa kwenye makao salama.
Alisema kuwa tangu mwaka 2018 hadi sasa idadi ya watoto wanaorandaranda mitaani imepungua kutoka 46,000 hadi 18,000.
We already have a policy in place, the National Policy on Rehabilitation of Street Families. And this was developed in 2023. And this policy guides on how we are going to rescue families from the streets and bring them to the society. And implementation of this policy is ongoing. We have already established 41 county chapters where we have committees which are in charge of ensuring they get reports on who are the people in the streets and how do we bring them on board and rescue them from the street and start rehabilitation process.
We have around 40 acres in Ruai that we have already begun construction of a multi-building that is going to host over 2,000 street families.